Ebana inasumba mood. Tunaanzia na taarifa ya tanzia ya mchezaji mkuu wa volleyball hapa nchini Kenya, anajulikana kama Janet Wanja. Jamani, hii wiki sijui imewateka wachezaji wakubwa hapa nchini Kenya, sijui mambo inaendelea vipi. Sasa huyu mchezaji anaitwa Janet Wanja, mwana michezo wa volleyball, amekuwa akichezea timu la taifa hadi kustaafu kwake 2019. Lakini kabla ya hao, wacha tuweze kusikiliza na kujua mambo kuhusu maisha yake kiasi tu na historia yake kwa taifa. Ebwana, nimehuzunika kuthibitisha kuwa mchezaji maarufu wa volleyball hapa nchini Kenya, Janet Wanja amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 40 baada ya kupambana na ujasiri na saratani ya kibofu cha nyongo. Wanja alijulikana kwa ujuzi wake wa kipekee kama seta na alichangia pakubwa katika mafanikio ya timu ya taifa ya wanawake wa volleyball ya Kenya, Malkia Strikers. Aliwakilisha Kenya katika michezo ya Olimpiki ya majira ya joto mwaka 2004 huko Athens na alisaidia kushinda mataji kadhaa ikiwemo ubingwa wa volleyball wa Afrika mwaka 2007 ambapo alitunukiwa tuzo ya seta bora. Baada ya kustaafu kucheza mwaka 2020 ama 2019, Wanja aliendelea kuchangia katika mchezo wa volleyball kama mkufunzi wa mazoezi ya kimwili ya timu ya Malkia Strikers. Pia alikuwa sehemu ya benchi la kiufundi la timu hiyo wakati michezo ya Olimpiki ya Paris 2024, yani majuzi tu. Kifo chake ni pigo kubwa kwa jamii ya michezo nchini Kenya. Rambirambi zimetolewa kutoka kila kona, wengi wakimkumbuka kama mwanamichezo wa kipekee ambaye urithi wake utaendelea kuhamasisha vizazi vijavyo. Mawazo yetu yako na familia yake, marafiki na jamii nzima ya volleyball wakati huu mgumu. Ebana, ni jambo nzito inapokumba familia. Alikuwa na fighter what you definitely call cancer. You know? Mambo ni mengi jamani. Yaani mwaka inaisha bado watu wanaendelea kuaga dunia. Lakini ni jinsi tu universe iko tu. Jamani, mwanadada amepigana vita kubwa.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Ebana, najua kuna wachezaji wengi sana wa mpira, ikuwe mpira wa miguu, ikuwe mpira wa volleyball, wameweza kuaga dunia huu mwaka. Hata kuna hawa wakimbiaji bado wameaga, watu maarufu sana. Sijui mambo inaendelea vipi, lakini ni maisha tu, ni hali tu ya maisha jinsi ambavyo iko. Unapata huu siku uko siku nyingine ushaaga. Mambo iko hivyo jamani. So kwa huu wakati mgumu, ningetaka kutuma rambirambi za kwetu kama EMK, yani Eve Media Kenya, kwa zile familia zimeweza kuwapoteza wachezaji. Yani jamani, Mungu aweze kuwalinda na aweze kuwapatia roho ya kuweza kuvumilia huu wakati, waweze kuangalia na kuona nyota yao ikipaa tena. You know? Wanasemanga siku zote mwisho ama kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika ugali. Jamani, natumai isikuwe mwisho wa kupika ugali. Sisi kama Wakenya, kwa kuwa wachezaji wengi sana tumeona wameugua, wengine wakaaga. Jamani, ni maisha tu. Jamani, kumbukeni hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare jamani. Halafu kabla nisahau, tuache kupoliticize mambo yoyote ya michezo. Tunajua janga la kansa limekuwa likiwamaliza wachezaji wengi sana. Halafu jambo lile la kuhuzunisha zaidi Kama taifa hatuna cancer care units hapa nchini, hakuna. Kama ukitaka matibabu ya kansa lazima utravel uende India, lazima uende Amerika, sijui wapi na wapi. Hayo mambo yanahuzunisha kwa kuwa kama taifa tumeweza kuona jinsi ambavyo watu wengi wameaga kutokelezea na hii kansa. Mbona tusitenge pesa? Kuna jambo moja lazima niongee hivi, huniudhi sana. Kila Jumapili unapata kuna harambee za kanisa. Hizo vitu huniudhi kabisa, na nitasema reason ya kwangu. Each and every particular Sunday, wakati kuna hizi harambee, tunaona wanasiasa wakiongozwa na rais mwenyewe anapatiana fedha pale kama 10 million Kenya shillings anapatiana pale watengeneze kanisa. Hili kanisa linatumiwa mara moja tu kwa wiki, one day, na ikitumiwa zaidi ya masaa 3, sijui wewe unaenda hilo kanisa unakaa hapo masaa 3, hata kanisa likuwe linapendeza aje halikusaidii. Kanisa liwe la nyasi, likuwe la miti, likuwe la mabati, yale maombi unaenda kuomba pale yanafikia Mwenyezi Mungu, Mola anayasikia. So these particular fancy fancy buildings in the name of churches, I see them as a tragedy sana. Mbona nasema hivyo? Ukienda kwenye mahospitali za kwetu, watu wanateta hakuna madawa, hospitali hazijajengwa. Ile fedha ilipelekwa pale kutengeneza lile kanisa, kama hiyo fedha ingepelekwa kutengeneza mahospitali, jamani, hata sijui hatungekuwa tunateta jinsi ambavyo tunateta, because we keep on saying a healthy nation is a wealthy nation. Yani nchi ambayo iko na afya njema ni nchi ambayo iko na fedha nyingi sana. Sijui kama mwalishika hilo. Jamani, hizi pesa rais huenda akipatiana, najua hiyo si mshahara ya kwake, najua ni mahali inatolewa hivi inapelekwa kanisani, wanapatiwa. Hata Mungu hakutuumba tukiwa wajinga hivi, juu hiyo ni ujinga na upumbavu mkubwa. Mungu hakuli hizi pesa. Mungu anakula kilicho ndani ya roho yetu. So haya mambo ya kujifanya ati ukiendelea kuongea mambo mabaya ya kanisa ati unapiga Mungu, hiyo ni upumbavu mtupu. Hypocrisy. It is hypocrisy. Sasa hivi mi nikisema kanisa zisijengwe tena, twende tujenge mahospitali, twende tutengeneze mashule, kuna mtu atakuja hapa aseme hili halifai. Kuna mtu atakuja aseme hili ni jambo la upuuzi unasema. Jamani, mimi sijakosea, nimesema ukweli. Hatufai kutengeneza makanisa tena, tusikubali. Twende tutengeneze mahospitali na mashule, watu wasome, waache ujinga na watu watibiwe, wakae na afya ili waweze kufanya kazi mingi inayoridhisha Mungu. Mambo kama hayo. Hayo ndio mimi naongelea. Ndiposa sasa hivi unaona wachezaji wengi sana hapa nchini wanaaga dunia, wanakufa tu. Ukiangalia jinsi ambayo wanakufa, unasikia ni juu ya matibabu mabaya. Huyu hakupata pahali ambapo anaweza tibiwa, ndiposa kuko hivi. Huyu hakufanyiwa hivi, ndiposa kuko hivi. Jamani, tuangaliane sasa hivi. Kumbuka hapa ni EMK. Watu wangu, sitaongea mengi. Jina langu ni Anthony Jengas. Tuonane. Bye bye for now.
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.